Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, Meja General Rajab Mabele, Kamanda kikosi 837 kikosi cha jeshi Lieutenant Colonel Evergreen Baltazar Evergreen, jina lake nafikiri linaashiria kikosi hiki. Kamishna wa maendeleo ya jeshi na utafiti kutoka wizarani ambaye nimeambatana naye Meja General Salum Othman, mwenyekiti wa SUMA JKT Meja General Retired Farah Mohamed, mwenyekiti wa kamati ya kimkakati ya kilimo, mifugo na uvuvi ambaye pia ni mkuu wa tawi la utawala makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa Brigadier General Hassan Mabena, viongozi wa serikali wote mliopo, naomba niwatambue kwa pamoja, wengine niliwaona asubuhi na nafikiri baadhi bado tuko nao hapa. Kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Kilombero, maafisa wakuu, labda ningeanza na maafisa wa nadhimu, maafisa wakuu, maafisa wadogo, Mr. RSM, Senior NCOs, Junior NCOs, askari, vijana mahiri kabisa ambao mko na sisi hapa, watumishi wa umma, ndugu zetu waandishi wa habari ambao mmekuwa na sisi nafikiri tangu wengine tangu jana au juzi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi itaendelea kwa sauti hii. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni. Napenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kujumuika hapa leo, siku ambayo ni muhimu sana kwangu mimi kwa vile natembelea kikosi hiki na mradi huu wa kimkakati kwa mara ya kwanza, lakini pia kwa kupata fursa ya kujumuika na nyinyi. Kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua kuwa waziri wa Ulinzi na JKT. Hii ni heshima kubwa na imani kubwa ambayo anayo Mheshimiwa Rais kwangu, lakini nawashukuru pia sana kwa kusikia na nyinyi mna imani na mimi. Kwa muktadha huo pia nawaletea salamu kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu na kuambia kwamba Amiri Jeshi Mkuu anawapenda sana. Na niwashukuru katika wimbo wenu mmeeleza pia kwamba mna imani na Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni rais wetu, na mna imani kwamba ataendelea kuliongoza jeshi letu. Asanteni sana. Aidha, napenda nimshukuru sana Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja General Rajab Mabele kwa kunialika kuja kutembelea mradi huu na kikosi hiki, mradi huu wa kimkakati wa kilimo cha umwagiliaji. Ni kweli kama alivyosema, nilivyotembelea makao makuu ya JKT alinialika, tena sio kunialika, alinialika kwa msisitizo. Ingawa anasema niliitikia, nafikiri nilikaa kimya kwa sababu nilijiuliza, huu mradi wa kimkakati nitakapokubali haraka haraka ninao muda? Kwa sababu nilijua ni ziara ambayo itanihitaji niwe na muda wa kutosha kama mlivyoona. Niliitikia, lakini sikumpa siku ni lini, lakini moyoni mwangu nilisema kwamba kwa msisitizo wa mwaliko huu lazima nitafute muda kwa haraka sana nikatembelee kikosi hiki, nikatembelee miradi, wala si mradi mmoja, maanake nimeona miradi mingi ya kimkakati inayoendelea hapa. Na kama asubuhi nilivyosema, alisema Mheshimiwa Waziri, naomba uje. Maanake kwa kuona ndo kuamini. Na alitumia maneno ya Kiingereza akasema seeing is believing. Na kwa ukweli nimeona, na hata ulipotoa maelezo niliamini. Lakini leo nimeamini zaidi kwamba kweli kuna mambo makubwa yanayofanyika hapa Na naomba niwapongeze sana sana. Muda ulikuwa mfupi, lakini kwa muda mfupi huo nimeweza kuona mengi. Napenda nimpongeze yeye pamoja na nyinyi nyote kwa miradi hii mizuri ya kimkakati. Leo nimeona mengi, lakini nimeona mradi mkubwa wa umwagiliaji wa zao la mpunga na uzalishaji wa mbegu za mpunga. Hii ni hatua ya kujivunia sana. Miradi hii mikubwa ikikamilika inatarajiwa kuchangia katika kuliongezea taifa letu akiba ya chakula na pia kipato kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Kama mlivyosikia katika utabiri wa hali ya hewa, kutakuwa na upungufu wa mvua za vuli, lakini na mvua zinazofuata. Kwa hiyo jambo ambalo linaweza kusababisha upungufu wa chakula nchini mwetu. Hivyo tujitahidi sana kuhakikisha kwamba miradi hii inaweza kuziba pengo hilo. Najua mnazalisha kwa ajili ya kulisha vikosi, lakini bado kunaweza kuwa na akiba ya kuweza kuchangia katika hifadhi yetu ya chakula. Tunawategemea sana. Kwa kazi kubwa ambayo nimeiona, nina imani mtaweza. Aidha, mbegu imekuwa pia ni tatizo kubwa sana, sio Tanzania tu, duniani kote. Kwa hiyo, kwa ubunifu mliokuja nao wa uzalishaji wa mbegu za mpunga ni hatua ya kujivunia na kupongezwa sana. Nilisema pale kama utani kwamba pongezi kubwa nazitoa kwa mradi huu ilikuwa ni utani, lakini tu ni kuonesha umuhimu wa uzalishaji wa mbegu, kwa sababu hata ungekuwa na miradi mikubwa kiasi gani ya kilimo, kama huna mboga, kama huna mbegu ni kazi bure. Utalima mashamba lakini utapanda nini? Lakini kama huna mbegu bora pia ni kazi bure, utazalisha lakini hutazalisha kwa tija. Kwa hiyo miradi yote ni mizuri, na pia natoa nipongeze kwa hatua kubwa, ubunifu, na hii inaonyesha kwamba kweli mnafuatilia maendeleo ya dunia, mnafuatilia mahitaji ya nchi yetu na mnafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunalijenga taifa letu. Asanteni sana. Nimeona pia mradi wa ufugaji wa samaki. Mradi huu licha ya kulihakikishia Jeshi la Kujenga Taifa lishe bora, utawezesha kikosi kuwa kitovu cha usambazaji wa elimu na ufugaji wa samaki kwa vijana na wananchi wa maeneo jirani na taifa kwa ujumla. Ninawapongeza sana Jeshi la Kujenga Taifa kwa ubunifu huu, lakini pia bila kuwasahau vijana wote ambao ndo wamekuwa muhimili katika kuendesha miradi hii. Kama alivyosema mkuu wa JKT kwamba nyinyi ndio mnaochapa kazi na nyinyi ndio mnategemewa. Kwa hiyo tuendelee kuchapa kazi na kuhakikisha kwamba miradi hii kweli inakuwa ni miradi ya kielelezo. Ni mengi ambayo nimeyaona, siwezi kuyasema yote. Nimeona training, mafunzo kwa vijana kutoka vikosi mbalimbali ambao wanafundishwa kutumia zana za kisasa. Pia ni hatua nzuri sana, na pale niliwaomba vijana hao kwamba tuhakikishe fursa hizi tunazopewa tunazitumia kikamilifu. Sio kila mtu anaweza kupata fursa ya kufundishwa kutumia mitambo ya kisasa, sio kila mtu anapata fursa ya kujifunza ufugaji wa kisasa, kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo tusichukulie kwamba haya ni mambo rahisi ambayo kila mtu anapata. Kuna watu wanatamani kupata fursa hizi lakini hawakuzipata. Kwa hiyo tuzitumie vizuri kwa manufaa yetu na kwa manufaa ya taifa letu kwa ujumla. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, najua kuwa mradi huu wa umwagiliaji bado unaendelea kujengwa kama nilivyoona, na changamoto kubwa kama ilivyoelezwa, zimeelezwa nyingi, lakini ukiziweka pamoja inakuwa ni rasilimali fedha ili tuweze kukamilisha kwa hatua nzuri zilizoishafikiwa. Niwaombe tu tuendelee kuwa wabunifu katika kupata rasilimali, na mimi kwa nafasi yangu nitajitahidi kulisukuma jambo hili ili hatimaye tuweze kupata fedha za kukamilisha mradi huu, lakini na miradi mingine yote. Aidha, napenda pia wapongeze sana kwa malezi mazuri ya vijana. Hii inathibitishwa kwanza ukiwaangalia tu hapa unaona kweli hawa vijana wamelelewa vema na wamepikwa. Na inadhihirishwa pia na kazi nzuri ambazo mmenionyesha zikifanywa. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa malezi hayo. Hali hiyo inalifanya taifa letu liendelee kuwa na imani na utulivu na mshikamano, kwani vijana hawa wanalelewa kwenye misingi ya uzalendo na kulipenda taifa letu. Tuendelee kuwalea namna hiyo. Niwaombe vijana myaishi hayo malezi mliopewa na hivyo kujiletea maendeleo na kuliletea maendeleo taifa letu. Naomba niwapongeze tena kwa kazi nzuri mnaifanya. Ni mategemeo yangu kuwa jitihada hizi nilizoziona zitaendelezwa. Changamoto mnazokutana nazo zisiwe kikwazo, bali zigeuzwe kuwa fursa za kujiletea mafanikio. Kwa wote, naomba tu tuendelee kuviishi viapo vyetu vya uaminifu, kuwa waaminifu, kuwa watiifu na kuwa mahodari. Nimezunguka sana, nikisema niseme yote niliyoyaona siwezi kuyamaliza. Niseme tu nimefarijika sana kwa mwaliko huu niliopewa na mkuu wa JKT, na kweli Waingereza wanasema it was worth it. Nilikuwa na tija kabisa, na kweli ulikuwa na sababu ya kunisisitiza kwamba nitembelee. Nitakuwa balozi wenu kila niendapo kuhakikisha na mimi nachangia kuielezea miradi hii ya kimkakati, lakini pia kutafuta yale yanayohitajika ili tusonge mbele zaidi. Naomba nimalizie kwa kusema hongereni, asanteni sana na kazi iendelee.